Yes, Diamondplatnumz Sheikh Mansuri bwana ameonekana kumjibu mkurugenzi kutoka pale kwenye TV ya TVE, tunamfahamu kwa jina la Majizo bwana. Tufahamu kwamba Diamondplatnumz weekend hii iliyopita alikuwa na show yake kubwa kabisa katika mkoa wa Tarime bwana, katika uzinduzi wa hoteli kubwa katika mkoa huu ambao unaitwa CMG. Diamondplatnumz aliitwa katika ufunguzi huo, ukiachana na ufunguzi aliitwa kwenda kutoa burudani kubwa kabisa ambayo ilikuwa ni heavy. Bwana, ukiangalia maandalizi ya show ile bwana yalikuwa ni makubwa sana. Ukiangalia the way lile jukwaa lilivyofungwa bwana ni kubwa kabisa. Halijawahi kufungwa pia katika upande wa Diamondplatnumz tokea aanze kufanya show zake za hapa ndani, ukiachana na ile show alienda kufanya Kigoma akitimiza miaka 10 tokea aanze career yake. Sasa jukwaa ile bwana limeonekana ni kubwa, kitendo ambacho kilichopekea watu kuanza kuweka mfananisho kati ya jukwaa lile la Diamondplatnumz pale Tarime na lile jukwaa ambalo lilifungwa na Majizo katika tamasha kubwa la Samia Serengeti Festival ambalo lilifanyika pale jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Kawe. Sasa watu wakawa wanasema kwamba Diamond amemlipa yeye Majizo, watu wakaanza kusema kwamba Diamond ametisha sana, jukwaa ni kali sana heavy, ilikuwa ni jukwaa ambalo limeundwa vizuri sana, linapendeza the way ambavyo unavyoona highlight hizo za picha ambazo Diamondplatnumz, hilo ni jukwaa ambalo alikuwa akitolea show pale katika mkoa wa Tarime. Sasa bwana, mjadala kama nilivyokuambia, watu wanasema kwamba kati ya jukwaa ambalo lilifungwa na Majizo bwana katika Samia Serengeti Festival na hili ambalo Diamondplatnumz ameenda kufanyia show pale Tarime kwenye uzinduzi wa hoteli kubwa ya CMG, lipi lilikuwa ni jukwaa bora? Wewe nadhani ulikuwa umefuatilia haya majukwaa yote mawili katika ile show ambayo Majizo aliunda kabisa usimamizi mzima wa uundwaji wa lile jukwaa kubwa heavy, lakini pia wakafuatilia show ambayo ile Diamondplatnumz alienda kuifanya pale Tarime katika uzinduzi wa hoteli kubwa ya CMG. Wewe kwa macho yako ya nyama, ni lipi ilikuwa ni jukwaa kali kabisa kati ya haya mawili? Huyu ni Majizo ambapo pale katika Samia Serengeti Festival yeye ndo alihusika kabisa kwenye ufungaji mzima lile jukwaa. Hapa ni katika uzinduzi wa hoteli ya CMG pale Tarime. Diamondplatnumz ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasimamia kabisa structure nzima ya uundwaji na ubunifu wa jukwaa hilo. Sasa kuondoa mgogoro ambao mjadala pia ambao umeanzishwa kwenye mitandao ya kijamii, lipi ni jukwaa kali kabisa kati ya haya mawili? Je, Diamondplatnumz ameenda pia kumjibu Majizo? Hii ni kwamba hapa Tanzania sasa hivi tunaona kwamba ushindani sio kwenye mpira tu, hata kwenye masuala mazima ya kimuziki. Jukwaa kama hizi zilikuwa hatujawahi kuziona before, lakini Majizo, Diamondplatnumz wamekuwa ni watu ambao wameonekana kwamba kutuaminisha kwamba inawezekana. Kupitia kwenye session ya comment hapo chini, drop comment yako. Lipi ni stage kali kati ya hizi mbili? Diamondplatnumz amemjibu Majizo ama Majizo bado yupo up the top? Mimi naitwa Dimswat, mpaka pale baadaye. Bye bye.